The Machine unatusikiliza na tulishakwambia kwamba tutakuwa na Baddest, eh?
My neck, my J.
Tayari kishafika bwana mundani. Baddest riaje?
Yeah, wagwan brother.
Uko safi?
Kama kaa.
Haina noma bana.
Hivi ushaipata picha style ya Baddest kwenye mapiano?
Bana wewe, bana wewe.
Eh?
Afu
How is itakuwaje?
say, afu inaonekana kama ametuchelewesha sana bana Baddest. Yani ametuchelewesha sana ni kutufanyia hii kitu say. Inabidi iwe muhimu sana yani.
Inakuja, inakuja bana, kwa sababu ni mimi naweza kufanya mziki wote na
Ndio.
Yeah, real talk.
naweza nikapita kwenye style yote, kwenye beat yote kwa style yangu namaanisha.
Yes.
Kwa hiyo mashabiki wakae mkao kula, ngoma zote zitatoka tu. Kama itakuwa bado ipo ile rotation yake itatoka.
Au vipi? Right.
Yeah.
Bwana, leo tulikuwa tunaongelea kidogo kuhusiana na masuala ya sound. Alafu wewe ni producer.
Yeah, ndio.
Na kitu ambacho kili kuintroduce vizuri kwenye industry ilikuwa ni aina yako, yani style yako, lakini pia na style ya production ambayo ulikuwa unafanya, okay?
Right. Kabisa.
Yeah, sure.
Na no lie, imeweza kuzalisha watu wengine tofauti tofauti.
Sure.
Mimi ukiniuliza Mabantu ametokea kwenye style gani, I'll definitely say imetoka kwenye style ya nani?
Yeah, Baddest.
Ya Baddest, okay?
Yes.
So baada ya kuanzisha hiyo legacy ambayo au sound yako ambayo imeenda hadi sasa hivi imeenda in a level kwamba ukisikia tu hiyo sound, yani kama hayupo Baddest basi you will wish Baddest kuwepo kwenye hiyo sound.
Kabisa.
Ah, well, sure.
Yeah.
Sijui umeelewa, yani kwa sababu utamsikia tu by any means.
Kuna sehemu wanakanyaga mule mule.
Hebu niambie kama producer, kustick na aina yako ya muziki, nini kile kimekupush kufanya hivyo yani?
Ah, kwanza mapokezi.
Yeah.
Yani jinsi walivyonipokea kwenye hii aina ya music ninayofanya.
Okay.
Imenifanya ni stick kwa sababu mashabiki zangu bado wanataka, yani wanahitaji bado wananiambia bado wanahitaji, kwa sababu ndo kwanza bado tujatoa hata EP,
Yeah. Yes.
Yeah, for real.
tujatoa album. So ni bado hawajasikia, kama wameisikia basi wameisikia kwa uchache sana, hawajasikia kwa wingi. So ile pushing yao inanifanya mimi ni stick kwenye hii sound.
Alright.
Yeah.
Kwa nini pia hujawa mtu wa kufuata upepo? Yaani wewe umestick pale, watu wamekupokea pale na unafanya pale. Why hujawa mtu wa kufuata upepo? Nani mfanya biashara pia?
Inawezekana yani kwenye biashara kwa sababu haijaathiri biashara yangu pia.
Okay.
Yani mziki wangu bado unaendelea, watu wanapenda, kwa ingekuwa inaathiri sana biashara yangu ningeona bana sasa hivi ngoja mtufanye hivi tufanye hivi.
Yes.
True that.
Lakini kwa sababu bado acha tukomae nazo mbili zote. Ila inawezekana kuifanya pia, tutaifanya.
Ndio. Alright.
Yeah.
Kuna kitu ambacho natamani hii story utuelezee yani kwa upande wako. Kabla sound yako haijakubalika Tanzania nzima, we production wise ulikuwa unafanya ukiwa Mbeya, okay?
Ndio, sure.
Ninaamini kama producer ambaye alikuwa yuko Mbeya, kuna watu ulishawahi kuwapa ideas au kuna watu ulishawahi penyezea kwamba da, unajua hii sound ni noma sana ikienda mbele, lakini bado wakakaza kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Hebu tuelezee hii story. Kuna mtu yeyote anaweza akahusika kwenye hiyo story?
Yeah, hiyo ipo hivyo. Hata siku na rekodi nikagongea nyagi.
Yes.
Sikupanga sana iwe kwangu. Nilipanga iwe, yani nilipanga rekodi mtu, yani kwamba natamani
Ulikuwa unatamani nani arekodi labda?
kwa sasa hivi, kwa sababu nilikuwa na watu wengi kipindi cha mob. Mimi nilikuwa kama producer tu.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa na mob kwa nilikuwa sija mention mtu, ila nilikuwa natamani mwenyewe ataweza kupita vizuri ndo apite
Yeah. Yes. Tena.
Apite naye.
na hasa kipindi nawasikilizisha ndo wenyewe wakaniambia mbona sasa hivi ushafiti.
Yeah.
Yaani hata mwenyewe unaweza ukaachia kali sana, unaona.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo kama ulivyosema. Kipindi ambacho natoka kustick kwenye sound yangu, si umenielewa?
Kwa machizi nao walikuwa wanaamini kwamba hii unaweza ukaenda mwenyewe, sio kwa mtu.
Yaani wali bless kabisa, na naamini kwamba wewe hii sound wewe unaweza kuondoka nayo kabisa, ni kwa roho safi. Kwa sababu kuna mwanangu mmoja ndo alikuwa amechukua nini hiyo nyimbo pale katikati, akaenda kusambaza kwa watu tofauti tofauti, ndo ikaiti hivyo, yani mimi sikuitoa.
Demo, yes. Okay.
Okay.
Kwa alipoanza kuisambaza ile anaipiga mtaani, watu wanaikubali. Mwanangu anaitwa Dula ndo mtu wa kwanza kuichukua ile nyimbo.
Ndio sasa hivi yuko wapi?
Dula sasa hivi yupo Kigamboni.
Da kweli. Shout kwa Dula bana.
Ah, bado lakini mwanao na maokoto bado anaokota au?
Yuko kwenye mishe zake kifupi. Hatujawasiliana muda mrefu pia.
Okay.
Kulingana kwamba kuna kipindi fulani hivi, ila kwenye simu bado tuna chat, ila sio sana kama kipindi kile, kulingana na mazingira ya kazi.
Da kweli.
Okay.
Na yeye pia mazingira yake ya kazi anayofanya.
No, no.
Yeah.
Da kweli. Shout kwa Dula bana, by the way.
Shout kwake. Machizi kama hao ujue wapo mtaani ambao sometimes
Wapo tuna maisha yanaenda.
Yani kubali sana sana, yani nilikuwa nakubali, yani ngoma kali sana.
wanaaminiaga kwamba wewe ngoma.
Da kweli.
Afu kila anayemsikilizisha akawa anakubali, yani mpaka leo inafika hapa. Ila pia ni nguvu ya Mwenyezi Mungu so.
Ya, asante kabisa, na ndio maana tunamtanguliza kwenye kila jambo ambalo tunalifanya.
Kabisa, yeah, for real, for real.
Yeah.
Kama sio bwana Dula, labda baadaye angeendelea kuwa bwana producer tu bana.
Producer.
Hasa wewe ambao unasikiliza waanze kujifanya oh, kuna wakina Dula, wakina Selemani, sisi bana tuko huko bwana. Shout sana kwa Dula by the way. Baddest amesema mapiano imekuja lakini haijaathiri kwa aina yoyote ile muziki wake. Ndio maana leo tunamuona pia tuko naye Dodoma. Dodoma umekuja kwa sababu maalum bwana. Kwa sababu ya wana Dodoma wapate burudani, na leo kina happen pale Royal Club 7 noma kabisa.
Ndio.
Kwa yule ambaye ameshapata bahati ya kuhudhuria show ya Baddest, nini ambacho unamwambia leo kinakwenda kutokea pale?
Yeah.
Tunajuaga wewe ni mnoma kwenye engo zote.
Yeah, okay.
Yes.
Alafu kikubwa ni kwamba leo tunaachia ngoma mpya. Kwa hiyo tunaachia tukiwa huku.
Pale pale mzee.
Hata hapa nitaiacha pia.
Asante. Asante.
Basi sawa, cruise inabidi.
Ndio itakuwa ya kwanza kabisa. Kwa sababu muda umekaribia, natoka saa 10, sio mbaya tukiflex.
Okay.
Yes.
Leo ikaanzia CFM.
Asante.
Yeah, for real.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mashabiki wa Dodoma wasubiri ni kwamba pia tunazindua ngoma yetu mpya.
Ngoma mpya, yes.
Kwa hiyo playlist imeongezeka. Kwenye playlist unayojua tunaongeza ngoma moja.
Asante. Asante.
Yeah, kwa andae vibe la kutosha.
Right.
Yeah.
Asante. Kumbuka tulikuwa tunalijua hilo kwamba pamoja na mama bana kuna kitu kinaenda kufanyika kikubwa, lakini kuna hii kitu mpya kabisa inaenda kufanyika pale.
Exclusive.
Yeah, yani so far binafsi mimi nilikuwa nafahamu kwa sababu
Yeah.
Okay.
tunawasiliana sana na Baddest, lakini sikutaka iwe open kwamba kwa sababu lazima uweke vitu ambavyo vitakuwa extra.
Yes.